Tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile tabia ya kuchunga hisia na watu muhimu sana katika maisha yetu. Muhimu sana kwa sababu ni watu ambao tunaishi nao katika maisha haya kwa muda mrefu sana, na ni watu ambao tuko nao kwa masaa na muda mwingi katika maisha yetu, nao ni wake zetu. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam hao hakuwasahau, bali ametufundisha tuchunge hisia zao. Yule mkeo wachunga hisia zake. Akalisisitiza hili Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akafika kiwango cha kutoa ruhusa, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika kiwango cha kutoa ruhusa ya mume kwamba aruhusiwa kutumia urongo juu ya mkewe. Akakupa paka ruhusa ya kusema urongo kwa ajili ya kuchunga hisia za mkeo. Tutaamali hapa vizuri. Urongo ni kabira min kabairi dhunub. Urongo ni jambo baya ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikemea, Allah azza wa jalla ameliharamisha katika Qur'ani, min alkabairi. Lakini inakuwaje paka Mtume sallallahu alaihi wasallam alitolee ruhusa hilo dhambi kubwa la uongo? Kwa sababu ya kuchunga hisia za mkeo. Maana yake ni kwamba suala la hisia katika Uislamu limepewa uzito, hasa kwa mtu kama mke unaikaa naye na ambao tumeamrishwa na Qur'ani tukae nao kwa wema, waashiruhunna bil ma'ruf. Mkeo akakwambia amevaa nguo, akasimama mbele yako akakwambia, vipi waionaje hii nguo initoa vipi? Mwambie sijaona uzuri kama huu. Tena hii nguo imekuwa nzuri kwa sababu wewe umeivaa, si kwamba nguo yenyewe tangu hapo, wewe vile umeivaa hii nguo imekuwa nzuri zaidi. Chakula mkeo amekuletea vipi, ukionaje? Hujaniambia. Chakula hichi leo mimi nakula, sijakula chakula kizuri kama hichi. Hata kama katika moyo wako waona kwamba kile chakula sicho unachokiridhia, hakikupendezea kuanzia tonge la kwanza, ukaona hiki chakula hichi, leo mamake watoto mkono umpita vibaya, lakini akakuuliza, mwambie chakula safi sana, alhamdulillah, mashallah, amenang'ana, yuko alikuwa jikoni kuanzia asubuhi ya kupikia muda wote. Wewe ukirudi baada ya salatul jumaa, chakula amekuandalia, msifie chakula chake. Sasa urongo huo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameutolea ruhusa kwa ajili ya kuchunga hisia ya mke. Nenda kamwambie mkeo, akikuuliza chakula kiko vipi, mwambie chakula gani hichi sasa. Wakati amejitolea, yuko pale jikoni masaa mawili, masaa matatu, ameacha shughuli zake, ameacha kazi zake, ameacha kulea watoto, ameacha kusimamia mambo mengine, akutayarishia wewe mume chakula. Kisha akikuuliza umwambia chakula gani hichi sasa? Si afadhali hata usingepika, nikanunua chakula cha hoteli. Inakuwaje hisia za mke? Mtume akakwambia la, sio hiyo tabia ya Muislamu. Kwa ajili ya kutomgusa hisia zake, basi hata kama ni urongo mwambie naam, chakula kizuri, chakula kizuri, mavazi mazuri, umependeza, umekaa vizuri, mume wangu wanipenda na kupenda tena mno sana. Sio kumwambia zamani ilikuwa nikikupenda, lakini sasa kawaida tutuishi kama ndugu. Sio tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha ukitoka waambia wenzako mabarazani, barabarani, mimi mke wangu wakiniuliza, mimi namwambia wazi wazi ukweli, saraha, asaraha raha. Nani amekwambia saraha raha? Asaraha raha sio kila wakati. Wakati mwingine asaraha waqaha. Asaraha wakati mwingine ni waqaha, ni utovu wa adabu.
Na wakati mwingine asaraha ni raha kweli, wakati saraha ile ikiwa pahala pake, saraha ile imepita, imesimama katika mizani yake ya haki na mizani yake ya uadilifu kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.